Ya Mungu inafikanga na Mungu huchoka na nonsense zako. If you want to be a witch, we roga, lakini ukiroga usiende kuketi kwa kanisa mbele. If unataka kukua muuaji, we ua, lakini uchukue Biblia ufunike nayo kama nani Mackenzie, manake ni wewe mwenyewe utajiumiza. Yeah.
Okay, na mimi chenye naweza sema kila mtu atahukumiwa, kila mtu akuwe Muislamu, mpagan, atahukumiwa na kila mtu ataenda mbele za Mwenyezi Mungu. Na wacheni sasa huyo father, let his soul rest in eternal peace till we meet him in the beautiful shore. Na ningesema hivi, kwanza mwenye alispread hizo picha za priest, yeye ndio mbaya zaidi. Yeye ndio mbaya zaidi kwa sababu angefanya hivyo. Alafu kitu ingine yenye ningeambia Ruth, Ruth alifanya makosa kubwa sana na hiyo ni aibu, lakini sitaki kuongea sana mimi by the way.
Unajua Ivano, let me tell you, I've been having some problems on my comment section with watu wa Catholic because watu wa Catholic hii story wameichukulia personal. You know, let me tell you something. I am beginning to think that wewe ni mtu wa Catholic. Are you one of them?
Hapa tunaongea tu ki watu wazima, kila mtu anatoa comments zake.
No. It is okay, lakini since we started this show, we've been doing this, we've been uncaring people, but only in this one, hata ule wakatungwa, you said it and you spoke with a very loud voice. But on this one, you are keeping mum. Why?
Jackson, wacha nikwambie hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi dogo, na nimesema kila mtu atahukumiwa siku yake. Mimi ni I'm just short in words, eh? Yeah.
Ai. Let me tell you something. Kuna watu wameandika kwa comment section wakaniambia, "Hey Jackson, wacha nikuambie, kama unadhani mimi nitaacha Catholic ati kwa sababu ati umeongea hivyo, siwezi. Wacha nikuambie mimi siwezi. Kwani yeye si mtu? Kwani yeye si binadamu?" Let me tell you, my dear. Sitakataa yeye ni binadamu. Let me tell you, mimi kama Jackson, I cannot live without a woman. Ule utamu iko kwa wanawake, my friend. Hakuna kitu dunia hii kwa utamu kwa hii dunia kama mwanamke. Hakuna. Mimi hata nikishangaa wakati watu wanaamua kuwa mapadri, mimi hushindwa. Kwani hawa watu ni raha ingine gani kwa hii dunia yenye wanataka kuenjoy kando na inakuwa kwa mwanamke? Unaona? Na this is the reason why mimi nashindanga nikaambia watu, my friend, nyege zikiamka, my friend, unajuanga kwa balls ile uchungu zinakuanga nayo ni mwanamke tu ndiye anaweza poesha. Na ndio kwa maana nikasema ya kwamba mimi singekaa bila mwanamke. The same way pia huyu jamaa pia angeamua kukuwa mchungaji hata wa Mungu nini nini na akuwe na mwanamke, hana shida, hakuna mtu alikuwa anamkataza, lakini kusneak behind people's back, unaenda kwa lodging na mfanyakazi wako, mnaenda mnafanya tabia mbaya. Hapo ndio mahali ambapo mimi kitendo yenye alifanya before hata tuendelee na condemn ile kitendo alifanya, ameangusha mapasta na ameangusha Mwenyezi Mungu. Kwanza utajifanya wewe unatumikia Mwenyezi Mungu, alafu unaenda unamwaibisha namna hiyo kwa hiyo kitu imekasirisha Mungu sana. Let me tell you, nataka nikuambie Ivan, na nataka unisikilize vizuri. Saa hii mimi kama Jackson, saa hii nikikuja kwa kanisa yenyu nipewe microphone nianze kuhubiri, mimi ni mtu wa kawaida, siwezi nikasimama pale with authority kama priest. I'm telling you, I want you to listen to me very carefully. Siwezi nikasimama pale kwa hiyo madhabahu na authority kama priest, kwa sababu priest hiyo ndio madhabahu yake. Na mimi kama mtu wa kawaida, hata nikisimama pale maneno itakuwa inatoka kwa mdomo, kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida, sina upako, sina nyota. Hata mwanamke wakati ako pale mbele amekaa na apanue miguu namna hiyo na hana suruali, ni mpaka ikinifanyia hivi, ikinikondolea macho namna hiyo, nitaanza kutetemeka, nitashtuka, nitashtuka kwa sababu mimi ni binadamu. Are you getting me, Ivano? Lakini priest wakati amesimama pale mbele, mwanamke akuja ampanulie mikono hivi, shetani apanue mikono na miguu namna hii, akishapanua miguu namna hii aone paka, na hiyo paka inamkondolea macho hivi, inamwambia ng'ee, ng'ee. Unajua ni priest atasimama aseme ashanta la mabogo ba shaka takapapa, power yenye iko ndani yake ata reject that power of Satan. Lakini mimi kama Jackson siwezi nikaongea, nitakustama. I will stammer. Why? Nitastammer kwa sababu ya kwamba mimi I am just a man, I am not a priest.
So wakati unasema don't judge him, is a human being. What do you mean by a human being? This is a pastor. Huyu ni mtu mwenye amepakwa upako. Hii ndio kazi ameitiwa na Mungu. Lazima behave kama mchungaji, lazima behave kama padri. Hawezi behave kama Jackson. Kama ingekuwa ni Jackson imekufia kwa lodging, it's another thing. But this man is not even a pastor. Pastor akikufia kwa lodging tutaelewa. Hiyo ndio kazi yao wanafanyanga. Lakini priest, mtu mwenye ambaye afai kulala na mwanamume, mwanamke afai kulala, afai hata kuona hiyo kitu ya mwanamke na macho, anakufia juu ya mwanamke kama kitu imesimama hivi. That is very shameful, my friend. Hata kama wewe ni Mkatoliki, my friend, I'm telling you, think twice. Jiulize maswali mingi. Uko na akili bana. Hata kusema hata yeye ni mtu. Kama yeye ni mtu sahi, kutoka leo sahi nataka muamke leo museme mapadri wote duniani wa kutoka sasa waoe mabibi na waanze kuishi na familia. Hamtakataa kwenda kanisani, mtaendelea kuwa Makatoliki kwa sababu mnaelewa ya kwamba ni binadamu pia, hata hao wako na feelings. What are you trying to tell me? Mnaniambia nini? Am I speaking your mind, Susan? Am I speaking your mind? Unmute please and talk. Am I speaking your mind? Because mimi kitu yenye inaendelea, mimi kusema ukweli, mimi ni upuzi hii. Hii ni upuzi. Ni upuzi. Watu na behave ni kama like huyu mtu alifanya kitu mzuri sana.
Jackson, shida ni sisi wote ni wanadamu, we are all humans, venye tu wanasema, na hiyo ndo ilifanya Mungu atuumbe tukiwa humans na atupe hizi feelings, si ndio? Na Mungu mjinga alipolalisha Adam akamtengenezea Eve. Mungu hatujaisikia mahali Mungu aliingia akakunywa pombe. Sikusikia Mungu alikunywa makali ndo akatengeneza Eve. Sikusikia Mungu alikuwa sober kabisa akifanya hiyo kazi, manake alijua that thing ita exist na lazima ile kiu ya kutaka mwanamke, ya mwanaume kutaka mwanamke, Mungu alijua that thing itakuwa hapo na lazima you guys you do it, muimalize. Shida ni Mungu alikuumba mwanadamu na akakupea akili vizuri sana, but umekuja hapo unajifanya pia wewe ni Mungu mwingine. Ndio hatu kusikia Yesu ameoa, hatu kusikia eti Mungu alikuwa na bibi. Sasa umekuja hapa sasa wewe unataka kuact kama huyo Mungu ambaye alikuumba wewe. Of this Bible. As for me, I don't know kama ni Bible wanasomanga ama ni nini. Hii Bible ndo imesema vile Ivano amesema huyu ataacha huyu aende akaishi na familia yake. Biblia yenyewe ndio imesema endeni mkajaze dunia. Mungu alisema tuende tukajaze dunia kwa kuishi kwa madhabahu. Alikuwa mjinga. Mungu hakukuwa mjinga. Chenye mimi naweza omba watu wenye wako hapo nje. Wewe unajua wenye mnafanya hii kitu. I know mnasema mimi siwezi kujua na hiyo kitu, but trust you me, siku ya Mungu inafikanga. Na Mungu anachokanga na hiyo nonsense. Badilisha mwenendo mapema. Badilisha mwenendo mapema. If wewe ni father wa Catholic, unasikia sijui kuoa, toka kwa hiyo kitu, usijifiche kwa kanisa, usijifiche kwa hizi manguo mzito mzito. Imagine father unaenda kulalisha mwanamke. Hizi manguo zenyewe zinakuanga ni kama hata 2 kgs manguo zenye mtu amevalia. Imagine kubebana na hizo manguo zote umejificha hapo, unaenda kukulana na mwanamke. Jitolee, fanyeni kitu kwa kutojificha, jiekeni wazi. Venye Jackson amesema, tunasikianga malaya wengi wamekufia huko nje, malaya wengi wamefanya, but we don't take it serious. Maanake hiyo ni kazi yao na walijiweka wazi. But shida ni kwenu nyinyi wenye mnaifanya kisirisiri, maanake mnaumiza life zenu wenyewe, si zetu, ni zenu wenyewe mnaumiza. So badilika, if you are doing this thing, hebu jaribu kubadilisha mienendo. Yeah.
Yeah, for example, mimi kazi yangu ni ya kudeal na watu, ni kazi ya ubouncer na deal na watu. Saa hii nikikufa, saa hii ni kama nimedungiwa kisu nikiwa labda kwa club ama kwa event. Nimekufia kwa kazi yangu, hiyo ndio kazi yangu. Nimedungwa na client ama na customer na wakati ninajaribu kufanya kazi ya kazi, I've died in the line of duty. Unaona, the same way malaya wakati malaya anaenda mahali alafu anauawa, alikufa akiwa kwa kazi yake. Na pia mchungaji kama ni pastor akufe akiwa kwa kazi yake, hiyo ni kinaeleweka. Lakini pastor mwenye ambaye ni priest ambaye anaombea watu akufe akiwa kwa lodging, kwa bar, akitombeshwa.
And then we are here saying that we are not supposed to talk. We are supposed to pray and say ya kwamba he's a human being. He's not a human being. He's different with us. This guy is holy. That's why what is he has been telling us, he has making us to believe. But he's not even holy. Hata nimemshinda na usafi. Nimeshinda huyu mtu na usafi. That's why unaona mimi I don't do those. Nimeamua kuoa na ni baada ya kuoa nikatulia na mwanamke wangu. Polepole ninapambana naye polepole. The same way huyu jamaa angefanya. Mbona ajifanye? Kwa nini anaona haya kuwa mwanamke aishi naye watu wamuone na yeye? Mbona aliona hiyo haya akaamua kuwadanganya kwamba mimi siwezi nikaoa? Alafu baadaye akaenda akatafuta wanawake usiku kwa giza wakati watu wamelala, anasneak na yeye kwa malodgings. Don't you see what I'm seeing, guys? Don't you see what I'm seeing? My dear, wewe mimi mnaniambia nini bana? Mimi I'm telling you, kama kuna padri yote anasikiza hii video, I'm telling you. Ama kuna mwanaume yote ako sasa hivi ako katika kanisa na ana plan kukuwa padri. Ama mwanamke plan kukuwa sister, tell you my friend. Hiyo kitu my friend, let me tell you, my friend, hiyo ni upuzi. Olewa, olewa my friend. Ile utamu iko kwa ndoa my friend, kwa bedroom my friend, wakati mnafanyana bila nguo. Ni tamu, I'm telling you. Na sikuwadanganya, mimi siwapendi uongo. Mimi nimetembea lakini utamu kama utamu wa kufanyana sijawahi. Sijawahi.
Alafu kitu ingine Jackson, ndio unaonanga wasichana wako kwa kanisa sana, those girls they never get married. And mtu atajiuliza kwa nini hawa wasichana wanaabudu Mungu? Kwa nini hawa wasichana wako na wokovu ndani yao hivi? Kwa nini hawaoleki? But the reason is wameharibiwa na hao mapasta, wameharibiwa na hao mafadha. Ona mtu amejificha kwa kanisa, ni because amejua akitoka kwa hiyo kanisa hatakosa, hatakosa kabisa. Jifiche pale amalize vibaya.
Ewa. Ewa.
Pastor akishamaliza kumtumia vibaya, amtafutie kimwanaume hapo kimuoe, waende wakasumbuanie na huko.
Ah?
Vibaya sana. So guys, tuache kuchezea Mungu and tuache kucheza na neno la Mungu. Unaona venye Waislamu wanakuanga, one thing I love about Waislamu, hata kama wanaenda kwa mosque, ile wanaenda kwa mosque, lakini hakunaka ile kuenda kuishi huko ati tunaabudianga kwa mosque huku ndani. Ni ile tu once Friday mtu anaenda huko kuabudu, lakini afanye mambo zake. Alafu kwa Waislamu hata kama kuna kuanga na ile kuonekana ni wasafi, hawananga ile kujifanya ni wasafi sana, wakijifichanga huko ndani, manake hawaishi pale kwa mosque kila wakati. Lakini kwa Christians utakuja upate kama ni example, kanisa moja kubwa, hiyo kanisa imefunguliwa wanaishi hapo. Sisi Waafrika tuko na hiyo, tunakuanga na hiyo, sisi African parents tunakuanga na hiyo shida ya kuamini that mtoto akiwa kwa kanisa ako safe than akiwa kwa mikono yetu. For example, utapata mzazi amepeana na Jackson, hebu ulizia kwenu, kuna ututu vijana tunakuanga tudogo twa kubebea sijui wanaitangwa kakijana kadogo kubebea father kitu kwa kuvalisha father, si unatuona tule tudogo tunakuwa pale mbele.
Yeah.
Chunguza uniambie life yao vijana huwa inaenda aje?
Ni ukweli, mimi hata kuna mmoja kwanza najua alikuwa na Mombasa anafanyia padri mwingine kazi, alienda kuwasaidianga kazi kama houseboy. Walimfunua mabuti, alikuwa nyuma, alikuwa anakuliwa nyuma. Na saa hii ni show. Yeah.
Wakitoka kwa kanisa, it's either mtu aanzie drug, anakuwa mtu wa bangi. Mimi nimelelewa Catholic, hizo vitu nimeziona kwetu, na niko na my uncle alikuwa anafanya hiyo kazi ya utumishi hiyo, na alikuwa very bright, alikuwa hadi mwalimu, but mwalimu wa secondary. Wakati alitoka pale, hata walimu aliacha kazi pia kwa kijiji, kutoka hapa kwa kikao cha bangi kwenda kwa kikao kingine, kazi ni hiyo. Hautaiona kijana hata mmoja ametoka kwa hiyo mambo ya utumishi akiwa anabebeanga ni anarusha kale kakikapu ka kurusha moshi, ati ametoka hapo ameenda USA, ametoka hapo amefanikiwa, kuna kazi mzuri, ati yeye ni pilot, sijui yeye ni doctor. Hautawaiona. Akishatoka yake mzuri inakuanga hapo kwa utumishi. If ametoka hapo, mngojee kwa ulevi, kwa bangi, pengine mngojee tu ameenda kukua gay class.
Watu waache kujificha kwa neno la Mungu. Mimi sina kitu naweza sema, I guess nimeongea everything I had to say. So guys, thank you so much for viewing us. Na mubadilike, mtu asitumie Biblia kwa kuficha mabaya zake. Mungu anakasirikanga guys. Yeah. Mnakumbuka kwenye Sodoma na Gomora ilifanyiwa, by the way, before nimalize. Sodoma na Gomora, Mungu alishusha moto. Watu hawajui moto ilitoka wapi, hawajui kulienda aje, but moto ndo ilishushwa ikamaliza ile. Hivyo ndo Mungu akikasirika, hasira ya Mungu ni mbaya sana. Abudu Mungu, lakini usitumie Mungu kama blanketi unajifunikia madhambi zako. No. Yeah.
Yes.
Ya, na mimi guys, yenye naweza sema ni tuombee wale watumishi wenye wamechaguliwa kutuhubiria neno la Mungu, na wakati ambao wanapoanguka kwenye majaribu, tusikuwe tuna, let us not be quick to judge them, because we are all sinners, and you remember Jesus Christ died for our sins, yani to save us. So hakuna mkamilifu in this under the sun, hakuna mtu mkamilifu. So guys, mimi sina mengi leo, nimesema I'm just short of words kwa sababu animals whatever wanafanyanga tua tua tua. So what I can say, father, watu wa Catholic waruhusiwe at least wakuwe in a marital status. Yeah, that is what I can say, guys. Na my condolences to the family.
Yes. Thank you, Ivano. Another thing guys, na mimi nikimalizia nayo ni kwamba let us guys understand this thing how it works. When someone comes to you na akwambia kwamba yeye ni mtakatifu na amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu kumbuka, achaguangi mtu mchafu. Na Mungu hawezi akachagua mtu bila kujua ati ya kwamba huyu mtu sio msafi. The only thing ya kujua kwamba huyu mtu ni mchafu na anatuambia alichaguliwa na Mwenyezi Mungu, tabia zake ndio zitatuonyesha ya kwamba huyu mtu aendani na venye alituambia. Alituambia ni mteule, lakini mienendo yake haiendani na uteule. Sisi kama Wakenya pia ama wananchi tuko na akili ya kuweza kudetect kama huyu mtu ni kama sisi ama ni pastor. Unaona, unanielewa? Another thing nikawaambia, kumbukeni kulikuwa na pastor fulani ambaye alikuwa ni mkubwa, alikuwa anaitwa Pastor Dea. Pastor Dea ule wa Miracle Baby alikuwa ng'ambo na alikuwa ameacha bibi yake Kenya na alikuwa na kanisa kubwa sana. Na hiyo kanisa kwa sababu ya hiyo kuombea watu, wamama wanapata watoto bila mabwana, oh bla bla. Kumbe ni yeye alikuwa anawazalisha, yeye ndio alikuwa anawazalisha watoto. Na baadaye ilipokuja kujulikana ya kwamba hao watoto ni yeye ndio alikuwa anawazalisha, akipatia wanawake pesa wanyamazie hiyo story, huyo mtu alitupwa ndani na akadipotiwa. Na wakati alidipotiwa Kenya, alipofika aliojiwa na TV station, alisema ya kwamba yeye angekaa huko hivyo hiyo miaka yote na ako mbali na bibi yake, akufe na kansa bure kwa sababu ati akulani. Alikuwa anatuambia kwamba ati angekulana, yani alikuwa anatuambia yani kama hangekulana hizi balls huanga zinafura alafu zinakuwa na growth, na hiyo ndio kitu alikuwa na avoid. So guys, ndio maana nilikuwa nawaelezea wakati huu mtu alikuwa anahubiri, anakuja na neno, anasema venye yeye anaponya, venye anafanya nini, mtu wa miracle, hatukuwa tunaweza kudetect. Mimi kama Jackson, mimi sijachaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini mimi nawaambia ukweli. I am talking you as a prophet, na nawaambia ni jukumu lenu nyinyi wa Kenya kuweza kujidetectia huyu mchungaji mwenye anawahubiria kama ni wa ukweli ama ni wa uongo. Unaweza sasa hivi ukamwamini kwa sababu haujai mshika na shida ama na scandal, lakini the day yenye utakuja kukuta padri wako amekufia kwa lodging na msichana wa kazi na CCTV inaonyesha venye waliingia na vile wamekuwa kiingia na amekufia kwa kitanda na msichana na narrate vile alikuwa anasikia utamu mpaka akafika mahali akashikwa na gekia akakufia kwa kitanda. Wewe na ujinga wako uko pale unasema ati don't judge them, they are human beings, don't judge them. My friend, the thunder that will strike you one day, let me tell you my sister or my brother, wherever you are, sijui nitakwambia nini.
I don't know what to tell you. Ni hayo tu machache guys, until next time guys, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Jackson 254 na huyu ni Susan Elian. Kama mnamjua ndio huyo sasa hapo. Mwende pale mumsubscribie, na huyu mwenye mnaona ambaye ako busy kazi zake anaitwa The Ivano, ako short of words because hakukuwa najua hata kwao hiyo kitu inaweza happen. Wakati hata hiyo mambo itatulia, ata come up na mambo itakuwa sawa guys. Until next time guys, see you. Bye.